Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu kwa Dominika ya 7 ya mwaka C wa Kanisa. Ndugu zangu wapendwa, katika Dominika hii ya leo Mungu anasema na sisi juu ya upendo, upendo wa kimungu. Katika somo la kwanza tumesikia habari za Daudi na Sauli. Sauli alikuwa mfalme hapo mwanzo, lakini baada ya utawala mbaya Mungu aliamua kumuinua Daudi awe mfalme badala ya Sauli. Na baada ya Daudi kumuua Goliati, alipata sifa sana katika taifa la Israeli. Watu wakaanza kumsifia Daudi kwa sifa nyingi. Jambo hii ilimuumiza sana Sauli. Na toka hapo alitafuta kila namna ili aweze kumuua Daudi. Alimuwinda mchana na usiku akiwa na jeshi lake ili aweze kumuua. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndugu zangu, leo tunasikia kwamba Daudi anamkuta Sauli amelala kabisa na askari wake. Anapata nafasi ya kumuua adui yake, na watumishi wake wanamshawishi amue yule ambaye alikuwa anataka kumuua yeye. Lakini tunaona moyo wa Daudi. Moyo wa Daudi unakataa kumuua Sauli ingawa ni adui yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wangapi wangepata nafasi ya kumuangamiza adui hivi wangemuacha hai? Lakini Daudi anaonesha upendo wa kimungu. Anampenda bado ingawa ni adui, anampenda bado ingawa anajua aliweza kumuua. Katika Injili takatifu ya leo, Bwana Yesu anatufundisha juu ya amri hii ya upendo. Tunasali kila wakati tukisema, napenda jirani yangu kama nafsi yangu kwa ajili yako, si ndivyo? Naomba unirudie. Napenda. Lakini je, ni kweli tunampenda jirani kama tunavyojipenda sisi? Ndio, hapana? Je, kweli tunampenda jirani kama tunavyojipenda sisi? Ndio ujumbe ya leo kumtafakari. Tumsifu Yesu Kristo. Tumeimba katika shangilio, wanakwaya nakumbuka shangilio ya leo. Amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Sisi wote tunajua jinsi Mungu alivyotupenda. Tumsifu Yesu Kristo. Ingawa tunatenda dhambi, huruma yake ni kubwa sana kwetu, kama tulivyoimba katika Zaburi.
Bwana amejaa huruma na Tumsifu Yesu Kristo. Bwana amejaa huruma na ni kweli kabisa, tunajua kwamba Mungu hapendi dhambi, anachukia dhambi, lakini anatupenda sisi. Ndiyo maana ametuweka sakramenti ya kitubio ili kila wakati tunapotenda dhambi tujongee huruma yake, tujitakase na kurudi tena kwake. Bwana wetu Yesu Kristo anasema tuwapende adui zetu na kuwatendea mema wanaotudhi. Ndugu wapendwa, ni rahisi sana kumpenda mtu anayekupenda. Ni rahisi sana kumtenda mema yule ambaye anatutenda mema sisi. Lakini ili tuonyeshe tabia ya Mungu ndani mwetu, inatupasa kuwapenda hata wale ambao wanatuumiza, kuwasaidia na kuwaombea. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alimuumba Adamu kwa kuchukua udongo na baadaye alimpulizia pumzi la uhai, mtu akawa kiumbe, mwanadamu yupo mwili na roho. Kwa kadiri tunavyowatendea watu ndivyo nasi tunatendewa. Msifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Mtakatifu Fransisko wa Asisi anasema ni kwa kutoa ndipo tunapokea, ni kwa kusamehe ndipo tunasamehewa. Kwa kadiri unavyotaka kutendwa wewe, watendee wengi vivyo hivyo. Ndugu zangu wapendwa, matendo yetu mema ni wazi mbele za Mungu, naye hatulipa kwa kila tendo jema. Tuwasaidie watu bila kutegemea kitu. Tuwapende wote bila kubagua. Tuwasamehe wote, maana hata nasi tunahitaji msamaha kutoka kwa Mungu. Kwa kuishi upendo huu, tunaishi tabia ya Mungu mwenyewe ndani mwetu. Basi ndugu zangu, upendo usio na sababu wala mipaka. Mungu atujalie upendo huu katika familia zetu, katika kanisa letu na dunia nzima. Na kutakia Dominika njema ya upendo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.